Kwingineko, naibu mwenyekiti wa shirikisho la riadha Kenya Paul Mutwii amesema ni pigo kwa wanariadha wa Kenya ambao walikuwa wamejiandaa kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika mwaka ujao nchini Australia. Shirikisho la riadha duniani lilitangaza kuahirishwa kwa mashindano hayo hadi mwaka 2023 kwa sababu ya vikwazo vya kusafiri kwenda Australia kwa ajili ya athari ya virusi vya COVID-19.
Tail stretched out behind them goes round most of the lap already.
Shirikisho la riadha duniani limeahirisha mashindano ya mwaka ujao ya mbio za nyikani hadi mwaka 2023 kutokana na kanuni za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona nchini Australia. Nchi hiyo imeweka kanuni kali za kukabiliana na msambao wa virusi vya korona, zikiwamo kupunguza watu wanaozuru nchini humo na kuhitaji wale wanaoingia katika nchi hiyo kuingia karantini ya lazima kwa siku 14. Shirikisho hilo limesema kwenye taarifa kuwa mahitaji ya karantini hayana maana kwa mashindano hayo.
So it's a big blow because, as I said, it's an event that many athletes gauge themselves, use it as a kind of build-up event. It's a very big blow, but then because they have decided on it that way, then we have no option other than accepting it, and then we embark on other kind of exercise and events for the season.
Mashindano hayo ambayo yalikuwa yameratibiwa kuandaliwa tarehe 19 Februari jijini Bath, Wales Kusini, sasa yataandaliwa tarehe 18 Februari mwaka 2023. Frederick Muoki, Darubini Michezo.